Us
Ni Mungu pamoja na, unasema Mungu pamoja na sisi.
be praised.
Msifiwe.
You should believe that God is in the midst of us.
Unatakiwa kuamini kwamba Mungu yuko katikati yetu.
The word of God says where two or more are gathered in my, I mean, where two or three people are gathered in my name, I'm in the midst of that, something like that, right?
Yes. Neno linasema wawili watatu wanapokusanyika kwa ajili ya jina langu nami niko katikati yao.
Amen. So God is here.
Kwa hiyo Mungu yuko hapa
And we have every reason to thank God
na tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu
for all that He has done in our lives,
kwa ajili ya yote ambayo amefanya maishani mwetu,
but also for all that He has not done in our lives.
lakini pia kwa yale ambayo bado hajayafanya kwenye maisha yetu.
We just give Him praise and thanks.
Tunampa tu sifa na shukrani.
He has kept us.
Ametutunza,
He has protected us.
ametulinda,
And the fact that we are breathing
na ukweli kwamba bado tunapumua
is a testimony enough
ni shuhuda ya kutosha
that God is with us. Hallelujah.
kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So we should take time to acknowledge Him.
Kwa hiyo tuchukue muda kumtambua.
Hallelujah.
Haleluya, na tuombe.
So let's pray. Father, in the name of Jesus, I glorify your name and praise you.
Baba, katika jina la Yesu, natukuza jina lako na sifa.
Thank you that you have been faithful unto us.
Asante kwa kuwa umekuwa mwaminifu kwetu.
We thank you for this wonderful day that you have made.
Tunakushukuru kwa ajili ya siku hii njema ambayo umefanya.
We pray that you shall use me and my interpreter
Naomba kwamba utatutumia mimi pamoja na mkalimani wangu kama vyombo vyako leo,
as your vessels today for the word that you have given us,
kwa neno ambalo umetupa,
so that we can grow and build your kingdom for your glory only.
ili tuweze kukua na kujenga ufalme wako kwa ajili ya utukufu wako, kwa jina la Yesu, amen.
In Jesus' name we have prayed. Amen. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You might be surprised.
Unaweza ukashangaa,
I'm used to all of you individually,
nimewazoea kila mmoja wenu kipekee,
but the moment you stand here,
lakini mara tu unaposimama hapa
you become new faces. Hallelujah.
mnakuwa sura ngeni.
So I ask you to encourage me.
Kwa naomba mnitie moyo.
Hallelujah. Praise the Lord.
Haleluya, Bwana asifiwe.
My fellow chosen people,
Watu wenzangu tuliochaguliwa
a royal priesthood,
wa ufalme, ukuhani mtakatifu,
a holy nation,
taifa takatifu
and God's special possession.
na watu maalum wa Mungu.
God has given us an excellent message today,
Mungu ametupa ujumbe bora sana leo
and He is reminding us to turn to Him.
na anatukumbusha tumgeukie yeye,
That means turn to God.
kwamba mgeukie Mungu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya,
Hallelujah. Encourage me. Hallelujah.
haleluya, amen.
Yes, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So a message like this, when God sends a message like this,
Na ujumbe,
when God sends a message like this,
Mungu anapotoa ujumbe kama huu
it can mean two things.
inaweza kumaanisha vitu viwili.
The first one is warning.
Kitu cha kwanza ni onyo,
He has seen your ways,
kwamba kwa kuangalia njia zako,
and He has seen an area that you need to turn back to Him.
na ameona kuna eneo ambalo unatakiwa kumgeukia yeye.
Perhaps we have put our dependency on places
Pengine tumeweka mategemezi yetu au mategemeo yetu kwa sehemu mbalimbali au kwa watu,
or people other than our God.
ukiachana na Mungu wetu.
So God is telling us to turn to Him.
Kwa hiyo Mungu anatuambia tumgeukie yeye.
And the second thing it can mean
Na sababu kitu cha pili inaweza kumaanisha
is a reminder.
ni kukumbushwa.
Maybe you're at the crossroad
Pengine uko kwenye njia panda na haujui ufanye nini na unahitaji maelekezo.
and you don't know what to do and you need direction. So God is reminding you to turn to Him.
Kwa hiyo Mungu anakukumbusha kwamba umgeukie yeye.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So all being considered,
Baada ya kuzingatia yote,
beautiful chosen people of God,
watu ambao wamechaguliwa na Mungu,
it is undeniable
ni kitu ambacho hakiwezi kupingwa
that we all need God
kwamba wote tunamhitaji Mungu katika kila tunachokifanya, popote tunapoenda tunamhitaji Mungu.
in everything we do. Wherever we go, we need God. That is fact number one.
Hiyo ni Ukweli namba moja.
Another fact
Ukweli wa pili,
is that no matter what our background entails,
pasipo kujali historia yetu,
God is able to transform it for His glory.
Mungu anaweza kutubadilisha kwa ajili ya utukufu wake.
So it doesn't matter how far you went away from God.
Kwa hiyo haijalishi ni umbali kiasi gani umeenda mbali na Mungu,
God is reminding you to turn back to Him.
Mungu anakukumbusha umgeukie yeye,
And He will use your experience
na atatumia uzoefu wako kwa ajili ya kumtukuza.
to glorify Him. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So when you look at throughout the Bible,
Kwa unapoangalia Biblia nzima,
we see different people
tunaona watu mbalimbali au watu mbalimbali.
or characters. Yes, that's the good thing about Kiswahili. Character and people are the same word, watu, right?
Yes.
So God has transformed their lives.
Kwa Mungu hapa amebadilisha maisha yao,
But just for once they have decided to turn to Him.
na siku moja unaona anaamua kumgeukia yeye.
But it was not an easy process.
Lakini haukuwa mchakato mrahisi.
Before you see them transformed,
Kabla hujawaona wakiwa wamebadilika,
it was not a walk in the park.
Haikuwa kitu rahisi.
There were three things that were very important during the process.
Kulikuwa kuna vitu vitatu vya muhimu sana katikati ya huo mchakato.
The first one is intention,
Kitu cha kwanza ni nia,
understanding,
kuelewa na imani.
and faith. So in all the process of transforming and turning to God,
Kwa hiyo katika mchakato mzima wa kubadilika na kumgeukia Mungu,
you must have the intention to do so.
lazima uwe na nia ya kufanya hivyo.
You must understand who you are.
Lazima uelewe wewe ni nani au ufahamu wewe ni nani.
And you must have faith.
Lakini pia lazima uwe na imani.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we're going to discuss a little bit about being intentional.
Kwa hiyo tutajadili kidogo kuhusiana na kuwa na nia.
In the English dictionary,
Katika kamusi ya Kiingereza,
the word intentional
neno kuwa na nia
means to plan or aim at something.
maana yake ni kupanga au kupangilia kitu fulani.
Amen, amen. And we also have our Swahili proverbs.
Pia tuna mithali za Kiswahili.
Say kupanga ni kuchagua. And which translate planning is also choosing. Hello?
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So even the Swahili proverbs, before even it went into the Bible, they knew that you must be intentional to choose something.
Hata kwa hiyo kupitia hizi methali tunaona kwamba ilikuwa ni muhimu upange kwanza kabla ya kuchagua kitu fulani.
However, biblically,
Hata hivyo kibiblia
this will mean
hii itamaanisha
making a daily choice
kufanya uchaguzi kila siku
to glorify God through our lives.
kumtukuza Mungu kupitia maisha yetu.
Our aim is and should always be to glorify God.
Nia yetu ni na mara zote inatakiwa kuwa kumtukuza Mungu.
Everything we do,
Kila kitu tunachokifanya, ile nia nyuma yake isiwe kwa ajili ya pesa, isiwe kwa ajili ya umaarufu,
the intention behind it should not be money, should not be fame, should not be to be exalted,
isiwe kwa ajili ya kutukuzwa,
but in our daily activities,
bali katika shughuli zetu za kila siku
it should be to glorify God
inatakiwa kuwa kumtukuza Mungu kwa kuzingatia kabisa.
intentionally. Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So let's turn our Bibles
Na tufungue Biblia zetu.
or swipe our Bibles, because not all of you have physical Bibles. So whether you are swiping or you are turning, but let's go to Jeremiah 9:23-24.
Twende kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 9 mstari wa 23 mpaka 24.
So I'll read.
Nitasoma.
Thus says the Lord, let not the wise man boast in his wisdom. Let not the mighty man boast in his might. Let not the rich man boast in his riches. But let him who boasts boast in this, that he understands and knows me, that I am the Lord who practices steadfast love, justice, and righteousness in the earth. For these things I delight, declare the Lord.
Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii, ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua, ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana.
So all we do, it's for the glory of God.
Kwa hiyo yote tunayofanya ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let's also go to Psalm 53.
Twende pia katika ile Zaburi sura ya 50 mstari wa 23.
The word of God says,
Neno la Mungu linasema,
the one who offers thanksgiving as a sacrifice glorifies me. To one who orders his way rightly, I will show salvation of God.
atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu.
So even our thanksgiving is for the glory of God.
Kwa hiyo hata shukrani zetu ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Our tithe, our offering for the glory of God.
Fungu la 10, sadaka fiwe.
And in Luke 1:46,
Na katika Luka ile sura ya kwanza mstari wa 46,
the word of God says, and Mary said, my soul magnifies the Lord.
neno linasema, Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana.
So when you look at Mary,
Kwa ukimwangalia Mariamu
in the youth language that we now speak around,
kwa lugha ya vijana ambayo inazungumzwa sasa hivi,
we'll say Mary understood the assignment. Glory to God.
Haleluya.
You have not translated.
Oh.
Yeah. So, alielewa. Mary alielewa somo, sio? Yes.
Alielewa somo ya.
Alielewa somo. She understood that her soul, her existence is to magnify the Lord, is to glorify God.
Alielewa kwamba uwepo wake ni kumtukuza Mungu, ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu.
Hallelujah. So your very existence itself
Haleluya. Kwa hiyo hata ule uwepo wako
is for the glory of God.
ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
So we must be intentional in our daily choices
Kwa hiyo lazima tuwe na nia katika maamuzi yetu ya kila siku
and ask ourselves,
na kujiuliza,
is how I speak to this sister or brother glorifying God?
je, namna ambavyo ninazungumza na ndugu yangu inamtukuza Mungu?
Is how I dress glorifying God?
Je, ninavyovaa inamtukuza Mungu?
Is where I am glorifying God?
Hapa nilipo panamtukuza Mungu?
Is what I advise someone glorifying God?
Kile ambacho namshauri mtu kinamtukuza Mungu?
And is the intention of what I'm doing glorifying God?
Na je, hiyo nia iliyo nyuma ya hiki ninachokifanya inamtukuza Mungu?
Is the way I'm executing my responsibilities glorifying God?
Je, namna ninavyotimiza majukumu yangu au wajibu wangu kunamtukuza Mungu?
Is how I eat and drink glorifying God?
Je, ninavyokula na kunywa kunamtukuza Mungu?
My friend, take care of your body.
Ndugu yangu, hebu uangalie vizuri mwili wako.
This is the only place
Hii ndio sehemu pekee
your soul is living.
ambapo nafsi yako inaishi.
Without your body and glorifying your God with your body,
Bila mwili wako na kumtukuza Mungu kwa mwili wako,
you will leave us before you have finished your work.
utatuacha kabla hujamaliza kazi yako.
So the question might be very light.
Kwa hiyo swali inawezekana likawa linaonekana rahisi.
Do I drink the right thing? Do I eat the right thing?
Je, ninakunywa kitu sahihi? Ninakula kitu sahihi?
This is for the glory of God.
Je, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu?
The trending Dr. Janabi, hallelujah,
Haleluya.
who disallows to eat almost everything we think is delicious.
Ambaye anatukataza kula karibia kila kitu ambacho ni kitamu.
He means well with you.
Ana maana njema kabisa na yeye.
He wants that you will glorify God with your body.
Anataka umtukuze Mungu na mwili wako.
He even encourages fasting.
Pia anatutia moyo kufunga.
He knows that when you do those things,
Anajua kwamba ukifanya hivyo vitu utaishi zaidi,
you will live longer, and at the same time you glorify God with your body. Amen.
lakini pia kwa wakati huo huo utamtukuza Mungu na mwili wako.
I know it's hard.
Najua ni ngumu.
And every time I hear he has another clip, I'm like, okay, so what are we not eating today?
Anasema hey, ni kitu gani ambacho hatuli leo?
Amen.
Amen.
So even with your body, you can glorify your God.
Hata kupitia mwili wako unaweza ukamtukuza Mungu.
So drink what is good.
Kwa hiyo kunywa ambacho ni sahihi, fanya mazoezi, acha sukari,
Exercise. Avoid sugar. Because we are told it's the source of all evil.
kwa sababu tumeambiwa ni chanzo cha maovu yote.
Amen. Yeah, not me, Dr. Jana.
Sio mimi,
So don't look at me anyhow. It's our doctor that is saying so.
ni daktari ndo anasema hivyo.
You have a life to live.
Unayo maisha ya kuishi.
So before you go to heaven,
Kwa hiyo kabla haujaenda mbinguni, ishi ukiwa hapa kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
live right here for the glory of God. Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. The second thing is understanding.
Kitu cha pili ni ufahamu.
Understand who you are,
Fahamu wewe ni nani,
your identity in Christ Jesus.
utambulisho wako ndani ya Kristo Yesu.
And the Lord Jesus is the great example himself.
Na Bwana Yesu ni mfano mzuri sana yeye mwenyewe.
He understood who he is.
Alijua yeye ni nani,
He understood his mission.
alielewa kazi yake,
He understood his purpose for why he is here.
alijua kusudi lake, kwa nini yuko hapa.
So let's read John 8:12.
Tusome ile Yohana sura ya 8 mstari wa 12,
And the word of God is saying,
na neno la Mungu linasema,
Again Jesus spoke to them, saying, I am the light of the world. Whoever follows me will not walk in darkness, but will have the light of life.
basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
So he understood who he was.
Kwa hiyo alijua yeye ni nani,
He knew he's the light.
alijua kwamba yeye ni nuru.
And there are so many scripture where he's describing himself.
Kuna maandiko mengi ambapo anajielezea yeye mwenyewe,
So I'll give you homework to go and find them.
na nitakupa kazi ya nyumbani uende ukatafuta haya maandiko.
Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Your identity in Christ is not of what you are or were in the past,
Utambulisho wako ndani ya Kristo sio kuhusiana na wewe uko wapi na umetokea wapi,
but it is what he did for you that you are transformed to be in his likeness.
bali ni kile ambacho alifanya kwa ajili yako na ambacho kinakubadilisha.
Yes. So once you accept him as your personal savior,
Kwa unapomkubali kuwa mwokozi wako binafsi,
you become more like him.
unakuwa kama yeye, utambulisho wako unabadilika.
Your identity changes. And so you are not your past,
Kwa hiyo sasa wewe sio zamani yako,
but you're in Christ's likeness.
lakini unafanana na Kristo.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So that's why when I started my sermon this morning,
Na ndio maana nilipoanza mahubiri asubuhi ya leo,
how did I address you?
je, niliwahitaji nyinyi?
When I started, I said, chosen people.
Nikasema watu mliochaguliwa.
That is your identity.
Huo ni utambulisho wako.
You find it in 1 Peter 2:9.
Unaweza ukaipata katika Petro wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 9.
God is saying, but you are chosen race or people, a royal priesthood, a holy nation, a people of his possession, so that you may proclaim the praises of the one who called you out of darkness and into his marvelous light.
Anasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
So you're not ordinary.
Kwa hiyo wewe sio wa kawaida.
Your identity is big.
Utambulisho wako ni mkubwa.
Hallelujah. Praise the Lord.
Haleluya, Bwana asifiwe.
So wherever you are and whatever you do,
Na popote ulipo na chochote unachofanya,
act like your identity.
hebu kuwa kama ule utambulisho wako ulivyo.
Know who you are.
Jua wewe ni nani.
Hallelujah.
Haleluya.
Now let's read Ephesians 2:10.
Na tusome Waefeso sura ya 2 mstari wa 10.
The word of God is saying,
Neno la Mungu linasema,
for we are his workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand that we should walk in them.
Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So if things are not working good or you are not doing good works,
Kwa hiyo kama mambo hayaendi na hautendi hayo matendo mema,
there's an issue with your identity.
kuna tatizo kwenye utambulisho wako.
So you go back,
Kwa hiyo unarudi sasa, unamgeukia Mungu na kumuuliza,
turn back to God and ask Him, where did I not identify myself properly?
ni wapi ambapo sijaweza kufahamu utambulisho wangu vizuri?
Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Madam Sinach,
Madam Sinach
yes, captured it very well in her song.
aliiweka vizuri katika wimbo wake,
He said, I will not sing to spare you the day, but I will just say it.
ila nitasema tu, sitaimba.
We are a chosen generation,
Sisi ni ufalme, uzao mteule.
called forth to show his excellence.
Tumeitwa kutangaza kazi zake njema,
And all I require, you require,
na yote ambayo unahitaji
God has given you and me.
Mungu amekupa.
And then she finishes, I know who I am.
Na anamalizia kwa kusema ninajua mimi ni nani.
She proclaims her identity.
Anatangaza ule utambulisho wake
And it has a second chorus and so forth and so forth. But she knows who she is.
na anasema anajua yeye ni nani.
So I hope when you sing that song as well,
Kwa hiyo natumaini unapoimba huo wimbo pia,
as I do when I'm in private,
kama ambavyo mimi nafanya nikiwa sirini.
I sing it so loud, like, hey, if somebody is there, they will say, like, what is happening there? Because I know who I am with the lyrics. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So there are so many other scriptures. I'll just mention them
Na kuna maandiko mengi ila nitayataja
that will identify you. So you can write them and maybe read them later.
ambayo yatakusaidia kufahamu utambulisho wako. Nitayasoma, utayanakili na kusoma baadaye.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I see in my notes I was supposed to sing and then later say din, din, din. But then I didn't sing, so I'll just read. I know who I am, din, din, din. That is the song. Hallelujah. Praise the Lord. Yes. So in Romans 15:7,
Katika Warumi sura ya 15 mstari wa 17.
the word says you are accepted.
Samahani, ni Warumi 15:7.
You are accepted.
Inasema umekubaliwa.
That's your identity.
Huo ni utambulisho wako.
So nobody can tell you, I don't know, you were born somehow, how, I don't know, you don't belong here, you're too short, you're too... No. You are accepted by God.
Mtu asikwambie vinginevyo kwamba wewe umezaliwa katika mazingira fulani au kuna kitu chochote ambacho la sura ya kwanza mstari wa 9
It's telling us that we are forgiven.
inatuambia kwamba tumesamehewa.
2 Corinthians 5:17.
Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17,
The word of God says that you are a new person.
neno la Mungu linasema wewe ni mtu mpya, ni kiumbe kipya.
John 1:12.
Yohana sura ya kwanza mstari wa 12,
The word of God is telling that you are a child of God.
neno la Mungu linasema kwamba wewe ni mtoto wa Mungu.
And Genesis 1:27.
Na Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 27,
The word of God is saying that you are made in God's image.
neno la Mungu linasema umeumbwa katika sura ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So even somebody comes and tells you you look like a round table,
Kwa hiyo hata mtu akija akikwambia unafanana na meza ya duara,
just tell that person, be very careful.
mwambie tu huyo mtu, uwe makini sana.
What you say, this round table,
Unachokiambia hii meza ya duara ni sura ya Mungu pia.
is also the image of God. Hallelujah. So you know your identity, regardless of how you look.
Haleluya. Kwa hiyo jua utambulisho wako bila kujali unafananaje.
1 Corinthians 3:23
Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 23
is telling you you belong to Jesus.
inatuambia kwamba wewe ni mali ya Yesu.
Philippians 3:20
Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20
is telling us you are a citizen of heaven.
inatuambia kwamba wewe ni raia wa mbinguni.
So you know you're just passing here.
Kwa hiyo unajua kwamba hapa unapita tu.
This is not your destination.
Hii sio sehemu yako ambapo ndo umefika.
And so on and so on. There's so many promises that you are protected by God, that you are part of something important, that you are God's special creation,
Na maandiko mengi na mengi zaidi nasema unalindwa na Mungu, wewe ni sehemu ya kitu cha muhimu,
that you are precious to God,
ya kwamba wewe ni wa thamani mbele za Mungu, kwamba umeokolewa,
that you are rescued, that you are the heir of God.
kwamba wewe ni mrithi wa Mungu.
Ephesians 2:19, you are part of God's family.
Efeso sura ya 2 mstari wa 19 anasema wewe ni sehemu ya familia ya Mungu.
Ephesians 1:3, you are blessed.
Waefeso sura ya 1 mstari wa 13 umebarikiwa.
Exodus 19:5, you are treasured by God.
Kutoka sura ya 19 mstari wa 5 wewe unathaminiwa na Mungu.
And last but not least,
Na mwisho lakini sio kwa umuhimu,
Colossians 2:10.
Wakolosai sura ya 2 mstari wa 10,
The word of God is saying you are complete in Christ.
neno la Mungu linasema wewe umekamilika ndani ya Kristo.
Hallelujah. So there is nothing defected or something about you,
Haleluya. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho ni kasoro ndani yako.
unless otherwise
Labda vinginevyo
you don't know Jesus as your personal savior.
haumjui Kristo kama Bwana na Mwokozi wako.
But if you know Jesus as your personal savior,
Lakini kama unamjua Kristo kama Bwana na Mwokozi wako, uwe na uhakika
be assured that you are complete in Christ Jesus.
kwamba wewe ni kamili ndani ya Kristo Yesu.
And there's nothing more, there's nothing less, but maybe much more than that. But bottom line, you're complete in Christ Jesus.
Na mwisho kabisa, hiyo ndio ukamilifu wa hayo yote, labda kama kuna zaidi, wewe umekamilika ndani ya Kristo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Are you happy to be complete in Christ Jesus?
Je, una furaha kuwa kamilifu ndani ya Kristo?
Amen. So everywhere you go, walk victoriously.
Popote unapoenda nenda ukiwa na ushindi.
Don't mind which room you're entering, just know who you are.
Popote unapoingia jua tu kwamba wewe ni nani.
You can be even the president is there and they tell you go forward. Go, because you know your identity.
Inawezekana rais yuko pale na ukaambiwa nenda mbele, nenda kwa sababu unajua utambulisho wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The third thing is have faith.
Na kitu cha tatu ni kuwa na imani.
Okay. Having faith,
Kuwa na imani,
you don't need to see it first.
huna haja ya kuona kwanza.
You just have to believe that it is there.
Unachopaswa kufanya ni kuamini tu kwamba kiko pale tayari.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Even if it's provision
Hata kama ni kitu fulani unahitaji
and maokoto are not reading well,
na pesa haionekani
they're not visible at the moment.
kwa wakati huu,
And when you look at your bank account, it has single digits.
na ukiangalia akaunti yako ya benki hamna kitu,
Your pocket is empty.
mfuko wako ni mtupu.
But then go to Philippians 4:19.
Unaweza ukaenda kwenye ile Wafilipi sura ya 4 mstari wa 19.
Turn to God.
Mgeukie Mungu.
And Philippians 4:19 is saying, and my God will supply every need of yours according to his riches and glory in Christ Jesus.
Anasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
So that is faith.
Kwa hiyo hiyo ni imani.
Physically, you won't see it,
Kwa macho hautaiona,
but it is there.
lakini ipo.
This reminds me of one little story of mine.
Hii inanikumbusha juu ya habari yangu fulani hivi.
This has to be done with wisdom. Hallelujah.
Hii inabidi nisimulie kwa hekima.
When you have faith,
Unapokuwa na imani,
you also have to have wisdom.
pia lazima uwe na hekima.
There are some other things you're trying God.
Kuna vitu vingine unakuwa unamjaribu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
I remember one day
Nakumbuka siku moja
I was so broke.
Broke can be.
Nilikuwa nimefulia.
Yes, was very broke, and then I was given, I think there was an assignment I was supposed to do. They were supposed to pay me for that day. It was very a long time ago.
Na kulikuwa kuna kazi fulani natakiwa niifanye na walitakiwa wanilipe.
So I asked myself, well, I cannot go to that work because I have studied and what they're asking me to do is way below my education. Okay. When I was given that assignment, it was like a temporary job.
Hiyo ilikuwa ni kama kazi ya muda mfupi,
But I had my degree,
na nilikuwa na degree yangu,
and what they're asking me to do was to make beds in a hotel.
na walikuwa wamenipa kazi ya kutandika vitanda katika hoteli.
So I decided, my degree and then making beds, no, this is not working for me.
Nikasema hapana, na degree yangu nikatandike vitanda, hapana, haitawezekana.
So I stayed broke. Remember, you are broke, eh?
Kwa hiyo nikabaki nimefulia
And then I decided to pray.
na nikaamua kuomba.
So I took a big gym bag.
Nikachukua begi fulani la kuendea kwenye mazoezi.
Please don't look at me. It was long time ago, not now. Long time ago. Because the way you're looking like, really, Sister Linda? Yes.
Jamani, ni zamani, sio sasa.
So I took a big gym bag.
Nikachukua begi kubwa sana la kubebea vifaa vya mazoezi.
And I quoted, I think, the Bible verse about when Jesus was, they needed to pay tax.
Na nikasema lile andiko la wakati ule walipokuwa wanatakiwa kulipa kodi, Yesu pamoja na wanafunzi wake.
Yeah, and then Jesus, I think it was Peter or something, told them to go and take a fish, and then they opened and there was money in the fish.
Na Yesu akamwelekeza Petro aende akakamate samaki na ndani yake kukawa kuna pesa kwa ajili ya kulipa kodi.
So they paid their rent or their tax.
Wakalipa hiyo kodi yao.
So I decided to fast that day.
Kwa hiyo nikaamua kufunga hiyo siku.
I had my gym bag in the room.
Na nikawa na ile begi langu sasa chumbani.
And now I was waiting for that miracle to happen, that when I pray and open the bag, I have my rent.
Na nikawa nasubiri huo muujiza utokee kwamba nikiomba, nikifungua begi nikute muujiza wangu.
I prayed the entire day.
Niliomba siku nzima.
And I was going, the way, you know, I think it's Elijah was like, is there any sign of rain? Yeah, when he was telling them about the rain. You remember that scripture?
Yeah, ni andiko la kati nadhani Elia.
Yeah, I think it's Elijah. I don't remember very well.
Yeah, alipokuwa na aliomba kwa ajili ya mvua na akawa anamtuma Elisha awe anaangalia kama kuna dalili ya mvua kushuka.
So every 2 hours I was looking inside the gym bag if there's anything.
Na mimi kila baada ya masaa 2 nikawa nafungua ile begi nione kama kuna chochote.
At the end of my fasting,
Na mwisho wa mfungo wangu
I was still broke.
nikawa bado nimefulia,
There was no money in the bag.
hakukuwa na pesa ndani ya begi,
I've stayed the entire day hungry.
na nikabaki siku nzima nina njaa.
So eventually I decided to go and make the beds.
Kwa hiyo mwishowe nikaamua tu kwenda kukubali, nikaamua kukubali kwenda kutandika vitanda.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But while I was making the beds,
Na wakati natandika vile vitanda,
there was one assistant lecturer
na kukawa kuna mhadhiri msaidizi
that had taken that room.
ambaye alikuwa amechukua chumba kimojawapo.
So she asked me, so what have you studied?
Akawa ananiuliza umesomea nini?
I said, I've studied economics. So, oh, okay, I have this tutoring if you're interested.
Akamwambia kwamba nina kazi hapa ya kufundisha kama utakubali.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So I started doing tuition for her students.
Kwa hiyo nikaanza kuwafundisha tuition wanafunzi wake.
Amen. But it started in humbling yourself and doing something that you didn't want to do before.
Amen. Lakini inaanza na kujinyenyekesha, kufanya kile kitu ambacho pengine hukutaka kufanya mwanzoni.
So that's what I'm saying. Even when you believe God for provision,
Ndio ninachokisema, hata kama unamwamini Mungu kwa ajili ya kukupatia mahitaji, unahitaji hekima.
you need wisdom. And while He's instructing you to do something,
Na anapokuelekeza ufanye kitu fulani,
have faith and obey.
uwe na imani na uombe na utii.
You don't know what is before.
Hujui nini ambacho kinakuja huko mbele yako.
So if I had refused totally 100%,
Kwa Kwa hiyo mfano ningekataa 100%,
I think even the grace of getting that other job, I wouldn't have gotten.
pengine hata neema ya kupata ile kazi nyingine nisingekutana nayo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I don't know why I gave this story, but I think there's somebody here that needs to hear that.
Sijui kwa nini nimetoa habari hii, lakini nadhani kuna mtu anahitaji kuisikia.
Trust God, but also take hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But also when things are not going very well
Na pia wakati kama vitu haviendi vizuri
and everything is going bad, not the way you have planned,
na kila kitu hakiendi vizuri, sio kama ulivyopanga,
then you can go and turn to James 1:17.
unaweza ukasoma ile Yakobo sura ya kwanza mstari wa 17.
The word of God is saying,
Neno la Mungu linasema,
every good gift and every perfect gift is from above, coming down from the Father of lights, with whom there is no variation or shadow due to change.
kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
So you have to turn back to God again.
Kwa hiyo inabidi ugeukie Mungu tena.
This is my promise.
Hii ni ahadi yangu.
This is what you have told me,
Hiki ndicho ulichoniambia,
that every good thing is coming from you.
kwamba kila kilicho chema kinatoka kwako.
So this which is not good
Hiki ambacho sio kizuri hakijatoka kwako.
is not from you. So I pray for the good thing.
Kwa hiyo ninaomba kwa ajili ya kile kitu chema.
Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And God is going to change.
Na Mungu anakwenda kubadilisha,
Because the word of God is saying
kwa sababu neno la Mungu linasema
that everything, it didn't exclude anything, it said everything
hakuweka chochote pembeni. Amesema kila kitu
works good
kina
for those who love the Lord.
okay.
I don't have the scripture. But what is saying that, I will paraphrase it. As long as you love God, any situation coming your way will work for your good.
Kama ili mradi unampenda Mungu, kila kitu ambacho unastahili kukipata utakipata.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Well, the thing is that we might go through things and say, why is this happening? But it will work for your good in the future.
Unajua, unaweza ukasema kwa nini napitia hiki, lakini kila kitu kitakaa sawa.
I remember when we were young, right?
Nakumbuka tulipokuwa wadogo,
There were so many things our parents did not allow us to do.
kuna vitu vingi sana ambavyo wazazi wetu hawakuturuhusu kuvifanya.
You were not allowed to eat at neighbor's house.
Ulikuwa huruhusiwi kula kwa jirani,
But at the same time, you're not allowed to say that you're not allowed to eat at neighbor's house.
lakini pia huruhusiwi kusema kwamba huruhusiwi kula kwa jirani.
So all of those, whether you say I'm not allowed or you eat, it's a mistake.
Ule kule au useme kwamba huruhusiwi kula pia ni kosa.
So you are also told you are not supposed to lie.
Pia ulikuwa unaambiwa usidanganye.
So you have three situations.
Kwa hiyo una vitu vitatu.
I'm not supposed to lie.
Sitakiwi kusema uongo.
I cannot say I'm not allowed to eat at your house.
Siruhusiwi kusema kwamba siruhusiwi kula nyumbani kwako,
And I'm not allowed to eat at your house.
na siruhusiwi kula nyumbani kwako.
And now the neighbor is inviting you to eat.
Na jirani anakukaribisha ule.
So what are you doing?
Kwa hiyo unafanya nini?
What are you saying? When you say I'm not hungry, it's a lie.
Ukisema sina njaa ni uongo.
And you know maybe they've cooked some delicious food you want. Like, I have to go home. It's a lie.
Na pengine wamepika chakula kizuri na huwezi kusema naenda nyumbani, ni uongo.
But when you know when you enter, there's a problem also.
Na unajua ukiingia ni tatizo, bado kuna tatizo.
Hallelujah.
Haleluya.
So I don't know how you survived, but I know how I survived. Hallelujah.
Sijui mwenzangu uliponaje, lakini mimi najua jinsi nilivyopona.
Praise the Lord. Most of the time I ate and didn't say.
Mara nyingi nilikula na sikusema.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So, as I said before,
Na kama nilivyosema awali,
all things and all gifts are coming from God.
vitu vyote na zawadi zote zinatoka kwa Mungu.
So we should always turn to God at times like that, like those.
Na katika nyakati kama hizo tumgeukie yeye.
So when you need deliverance from the hands of the enemy,
Na unapohitaji ukombozi kutoka katika mikono ya adui,
David said it very well in Psalm 31, 2-5.
Daudi alizungumzia hii vizuri katika Zaburi sura ya 31 mstari wa 2 mpaka wa 5.
The word of God is saying,
Neno la Mungu linasema,
"Incline your ear to me, rescue me speedily, be a rock of refuge for me, a strong fortress to save me. For you are my rock and my fortress, and for your name's sake you lead me and guide me. You take me out of the net they have hidden for me, for you are my refuge. Into your hand I commit my spirit. You have redeemed me, O Lord, faithful God."
unitegee sikio lako, uniokoe hima, uwe kwangu mwamba wa nguvu, nyumba yenye maboma ya kuniokoa. Ndiwe genge langu na ngome yangu. Kwa ajili ya jina lako uniongoze, unichunge. Utanitoa katika wavu walionitegea kwa siri, maana wewe ndiwe ngome yangu. Mikononi mwako naiweka roho yangu, umenikomboa, ee Bwana Mungu wa kweli.
Hallelujah. Our refuge and deliverance is from God.
Haleluya. Kimbilio letu na msaada wetu unatoka kwa Mungu.
There are situations that it's only God that can take you out of that situation.
Kuna hali fulani ni Mungu pekee ndo anaweza kukutoa.
Hallelujah. I remember there was one, I think it was like a cartoon or something,
Haleluya. Nakumbuka kuwa kuna katuni fulani
that somebody is on a tree.
kwamba mtu yuko juu ya mti
Below there is a crocodile.
na chini yake kuna mamba.
Above there is a snake or lion. I don't remember very well. I think it was a lion. Lion, eh? Hey. Behind you have a lion, and then above is a snake, and you're in the middle.
Kwa hiyo juu kuna nyoka, alafu chini kuna simba na wewe uko katikati, utafanyaje?
Yeah, so those are the situations that only God can take you away from.
Na hizo ndo zile hali ambazo Mungu peke yake ndo anaweza kukutoa.
You understand? So when you are in a situation that you don't know what to do, you're at the crossroad, you don't know what to do, turn to God.
Na ukijikuta kwenye hali kama hiyo, uko njia panda na haujui ufanye nini, mgeukie Mungu.
Most of the people that you turn to for advice,
Watu wengi ambao unawageukia kwa ajili ya kukushauri,
I don't say all of them are wrong, but sometimes they talk from their experience, and their experience is not your experience.
na sisemi kwamba wote wanakosea, lakini wanazungumza kulingana na uzoefu wao, na uzoefu wao sio uzoefu wako wewe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So, as you know, every one of us is individual.
Na unajua kila mmoja wetu ni mtu baki anayejitegemea.
Every one of us has a certain purpose.
Kila mmoja wetu ana kusudi fulani,
Every one of us has to learn certain lessons.
na kila mmoja wetu anapaswa kujifunza masomo fulani.
So when you turn to God, He'll give you the right lesson at the right time for the right purpose.
Na ukimgeukia Mungu atakupa somo sahihi kwa ajili ya wakati sahihi na kwa ajili ya kusudi sahihi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
But also when we are weak,
Lakini pia tunapokuwa wadhaifu,
we should have faith
lazima tuwe na imani
that the Holy Spirit will help us.
kwamba Roho Mtakatifu atatusaidia.
When Jesus left us on earth,
Yesu alipotuacha hapa duniani,
He said, "I'll send you a helper."
alisema atatupatia msaidizi, na tangu hapo
And since then, to this very day,
mpaka leo
the Holy Spirit is constantly helping us in different things.
Roho Mtakatifu anaendelea kutusaidia katika vitu tofauti tofauti.
So when we are weak, we should turn to God, the Holy Spirit.
Kwa hiyo tunapokuwa wadhaifu, tumgeukie Mungu kupitia Roho Mtakatifu.
Romans 8:26,
Warumi sura ya 8 mstari wa 26,
the Word of God is saying,
neno la Mungu linasema,
"Likewise, the Spirit helps us in our weakness, for we do not know what to pray for as we ought, but the Spirit himself intercedes for us with groaning too deep for words."
kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, Lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And so it's also important to seek the speaking in tongues.
Lugha kupitia Roho Mtakatifu anakujenga,
And you will become stronger.
unakuwa na nguvu zaidi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
So even you who is sleeping,
Kwa hiyo hata kama ukiwa umelala,
no, who is sleeping right now,
kwa hiyo hata aliyelala sasa hivi
ask the Holy Spirit.
amuulize Roho Mtakatifu, atakusaidia
He will help you to not sleep.
ili usilale.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Okay, if you need joy,
Kama unahitaji furaha,
John 15:11
Yohana sura ya 15 mstari wa 11.
says, "These things I have spoken unto you, that my joy might remain in you, and that your joy might be full."
Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Our joy is in our Lord Jesus.
Furaha yetu iko katika Bwana wetu Yesu Kristo.
Praise the Lord. So if you are sad,
Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama una unyonge,
umepigwa kibuti,
your heart broken,
I heard somebody say amen. I think something recently has happened.
inawezekana
Just believe God for joy. Hallelujah.
muamini tu Mungu kwa ajili ya furaha.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Yeah, He meant it well with you. Yours is coming.
Ni njema ya kwako inakuja.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And also believe, if you're believing for a spouse,
Na pia kama unamwamini Mungu kwa ajili ya mwenzi, uwe na imani.
have faith. It doesn't matter what happened.
Haijalishi nini kimetokea.
Just have faith that God is going to give you the right spouse.
Kuwa na imani tu kwamba Mungu atakupa mwenzi sahihi.
And I remember it was yesterday I was listening to one man of God,
Nakumbuka ni jana nilikuwa namsikiliza mtumishi mmoja wa Mungu na akawa anasema,
and he was saying that we should not get married because of love or infatuation,
tusiingie kwenye ndoa kwa sababu ya hisia,
but we should enter or seek God by faith
lakini badala yake tuingie katika taasisi ya ndoa na kwa kumtafuta Mungu,
and enter into marriage because of faith of that person.
na tuingie kwenye ndoa kwa sababu ya imani iliyo ndani ya huyo mtu.
So when I heard it, I said, let me search the Bible on where it stands.
Na nikasema baada ya kusikia hivyo nikasema ngoja nitafute katika Biblia.
When you read 1 Corinthians 7:14,
Ukisoma ile Wakorinto sura ya kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 14.
praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
For the Bible says, 1 Corinthians chapter 7, verse 14.
Wakorinto wa kwanza sura ile ya 7 mstari wa 14.
The word of God is saying, for the believing wife brings holiness to her marriage, and a believing husband brings holiness to his marriage.
Neno la Mungu linasema,
Otherwise, your children will not be holy, but now they are holy.
kwa maana yule mume asiyeamini hutakaswa katika mkewe, na yule mke asiyeamini hutakaswa katika mumewe. Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
So the first priority is his faith
Kwa hiyo kipaumbele namba 1 ni imani ya huyo mtu,
or her faith.
ni imani yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I remember it was also an example saying that you are a pastor, but you get married to a wife that was supposed to be a wife of an evangelist
Na kulikuwa kuna mfano mwingine kwamba wewe ni mchungaji na unaoa mwanamke ambaye alipaswa kuwa mke wa mwinjilisti
because of infatuation.
kwa sababu ya kuangalia tu hisia.
So when you start your ministry,
Kwa unapoanza huduma,
the wife of an Evangelist is used, you disappear 2 months, 3 months, you're not at the home.
Na mke wa mwinjilisti ameshazoea mume wake haonekani kwa muda mrefu.
And also she's not used to invite visitors. You know, a pastor's wife must always have tea ready, biscuits for guests.
Na huyu ni mchungaji ambaye ana wageni mara kadha wa kadha. Kwa hiyo huyu mwanamke sasa hajazoea kupokea wageni, kuandaa chakula haraka haraka na vitu kama hivyo.
So when he comes back from evangelism,
Na anaporudi kutoka katika kuhubiri,
I mean, when they come to visit the pastor now,
na wageni wale sasa wanapokuja kumtembelea mchungaji,
the wife is not used to the guests.
yule mke wa mchungaji hajazoea wageni.
So she's angry that people have come to the pastor without any appointment.
Kwa hiyo sasa anasikia hasira kwamba watu wamekuja nyumbani kwa mchungaji pasipokuwa na kutoa taarifa.
So even the choice of a spouse, turn to God.
Kwa hiyo hata uchaguzi wa mwenzi, mgeukie Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So as a conclusion,
Na kwa kuhitimisha,
dear chosen people of God,
wapendwa watu wa Mungu mliochaguliwa,
regardless of the situation we find ourselves in,
bila kujali umejikuta kwenye hali gani,
just know it is not permanent
jua kwamba hiyo hali sio ya milele
and God has already taken care of it.
na Mungu ameshaishughulikia.
So what you and I have to do
Kwa hivyo mimi na wewe tunachopaswa kufanya
is to turn to God
ni kumgeukia Mungu
with the right intention,
tukiwa na nia sahihi,
right understanding,
tukiwa tuna ufahamu sahihi, tukiwa na imani.
and faith. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So I would just want to invite, if you are here
Na ningependa kuwakaribisha kama uko hapa
without looking at anybody and you have not received Jesus as your Savior,
bila kumtazama mtu yeyote yule na hujampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
for you to partake on these blessings
na kwa wewe kushiriki katika baraka hizi
and be able to turn to God when you need to,
na uwe na uwezo wa kumgeukia Mungu pale unapohitaji,
requires that you give your life to Jesus.
itakuhitaji umpe Yesu maisha yako.
So if you have not given your life to Jesus,
Na hivyo kama hujampa Yesu maisha yako,
I invite you to come
tunakukaribisha kuja,
forward so that we can pray with you.
njoo mbele ili tuweze kuomba pamoja na wewe.
If you want to make it right with Jesus,
Kama unataka kutengeneza na Yesu, umerudi nyuma,
you have backslidden, you know you're not right with your actions with God,
unajua hauko sawa katika matendo yako na Mungu, Mungu anakuita,
God is calling you to come and make it right with Him.
anakuita kuja kutengeneza na yeye.
So I would like to invite you to come forward.
Na ningependa kukukaribisha hapa mbele.
Don't feel shy.
Usione aibu,
Don't wait for the music to be louder.
usisubiri muziki uongezeke sauti.
Just come forward before God earnestly.
Njoo tu mbele mbele za Mungu.
Repent and make it right with Him.
Tubu na uweke sawa na Mungu.
He's waiting for you.
Anakusubiri.
Hallelujah.
Haleluya.
I invite the praise team to come forward
Nawakaribisha timu ya kusifu na kuabudu.
and sing a song while we're waiting for the person. Come forward and make it right with God.
Karibu mbele na utengeneze na Mungu.
If there is anybody that wants to give his or her life to Jesus,
Je, kuna mtu ambaye anataka kumpa Yesu maisha yake?
you're welcome.
Anakaribishwa.
This is your time.
Huu ni wakati wako.
Ya Yesu, damu
Power to be empowered by the Holy Spirit
ambaye anataka kuwezeshwa na Roho Mtakatifu
so that they can turn to God in every situation.
ili aweze kumgeukia Mungu katika kila hali.
If there's anything that you're struggling with,
Kama kuna kitu chochote ambacho kinakushinda
or you want to stand on behalf of your loved ones,
au unataka kusimama kwa niaba ya mpendwa wako
that you want us to pray with you,
ambapo ungependa tuombe pamoja na wewe
and you're turning to God,
na unamgeukia Mungu,
I welcome you to come forward as well.
tunakukaribisha uje mbele pia.
I welcome to pray together.
Karibu tuombe pamoja.